Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi kutokea wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ikiwa ni mwendelezo wa taarifa ambayo tuliripoti tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 hapa hapa tukiwa maeneo ya wilaya ya Arumeru, sehemu inayofahamika kwa jina la Kwa Mrefu. Hapa tulikuja kuripoti taarifa ilikuwa ikimuhusu Mariacresta Justin ambaye alizikwa siku hiyo ya tarehe 27. Alikuwa ni mwanachuo mwaka wa pili chuo kikuu cha ushirika mkoani Kilimanjaro. Mary Christian wakati anazikwa kulitokea utata mkubwa sana wa mababa wawili wakiwa wanahitaji wote kumzika. Wenyeji wakatuambia kulikuwa kuna baba mzazi na baba mlezi. Tulikuripotia taarifa hiyo kwa undani sana. Sasa leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya jambo moja. Ule upande ambapo yule baba alikuwa amefunga ndoa na mama yake, kwa maana ya wananchi wanatafsiri kama baba mlezi, lakini kiimani kwa maana ya dini tunatafsiri kama baba mzazi. Baada ya zuio lake la mahakama la kujadili mstakabali ya kuzikwa kwa Mary na likawa limeshindikana, akawa amezikwa na baba yake mzazi ambaye alikuwa amempa ujauzito mama yake Mary kabla ya ndoa. Sasa leo hii tumekuja na taarifa ya kufuatilia hapa upande huu wa pili, kwa sababu ule upande ambao walizuia Mary asizikwe mahakamani baadaye wamerudi mahakamani na wamepata taarifa au wamepata kibali cha kuja kufukua mwili wa Mary na kwenda kuuzika ambapo wao wanaona ni sehemu sahihi sana kwa maana ya upande wao. Sasa upande huu tumekuja kuzungumza nao tujue wao wana kipi ambacho wao wanakisema baada ya kupata hizo taarifa za kwamba mahakama imeamuru au itaamuru kwamba mwili huo uhamishwe kutoka eneo hili kwenda eneo jingine ambalo hao wanaodai kwamba Mary ni mtoto wao basi wanastahili wachukue waende wakazike huko. Sasa wao hawajataka picha na sura zao zionekane kwenye habari hii, ila tulikubaliana kwamba tufanye kikao cha kiungwana kati yangu mimi mwandishi msomi na wao kuangalia fakti za kijamii kwamba kuna uwezekano kweli hili likawezekana. Na tulikuwa na baba mdogo, tulikuwa na babu mdogo na babu mkubwa pamoja na baba zake wadogo wa Mary ambao wote kwa pamoja walikuwa na haya ambayo tulijadiliana nayo. Unaweza ukasikiliza kwa njia ya sauti kupitia hapa hapa Global TV. Babu, mlipewa taarifa yoyote mahakamani kwamba kuna shauri la kuhamisha kaburi kutokana na binti kuzikwa katika eneo ambalo wao walidai kwamba hakustahili kuzikwa?
Hatukupewa.
Hamkupewa. Kwa hiyo sasa inapokuja
Sisi tulichojua ni kwamba siku ile ilileta utata pamoja na sikuwepo
Na ikaishia siku hiyo hiyo, hatujaona chochote tena.
na ikaishia siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo sasa watakaporudi mpo tayari hilo kaburi lihamishwe?
Sisi kama swala liko mahakamani, sisi kama kuzika tumefanya makosa, si ndio tulitaka kujua kwamba tunakutana mahakamani? Tupige kesi mahakamani.
Na mjapewa taarifa yote kama mnaitwa mahakamani kwa ajili ya hiyo kesi?
Mimi hatujapata wito wote mahakamani. Toka tumalize na mazishi, sisi yani tulipomaliza mazishi sisi ni tumemaliza matanga siku iliyofuata basi. Hatuna nani tena.
Na hawajawahi kuwasumbua kuanzia kipindi hicho hata kwa lolote.
Hatujaona hata ujumbe wote sisi.
Sasa watakapokuja mpo tayari kuruhusu kwamba hilo kaburi lihame? Wakaja na hiyo oda ya mahakama ambao wanasema tayari wanayo.
Na tuna uchungu kweli.
Alafu kwanza wanajua kutukumbusha tena mambo ambayo
Tumepoteza kifai. Kauli ya kusema tuko tayari kufukua mwili, yani hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto.
Nachoma moto. Moto.
Shikamoo baba.
Yaani hiyo kitu hamna.
Natafuta nini?
Umeona wale upande wa pili walichozungumza kwamba wana oda ya mahakama ya kuja kuhamisha kaburi.
Sasa siwahamishe. Siwahamishe.
Hao vijana wanasema hivi toka tuzike kuna ujumbe wote mmeshapata kwamba tumefanya makosa au si nini?
Sisi hatuna. Sisi hatuna.
Nikasema sisi hatuna.
Hatuna sisi.
Sisi tumezika, tumekuja tumekaa, tumeanua matanga, tumemaliza.
Sasa sisi tuna shida gani?
Tumemaliza sisi matanga yetu.
Wale walikuwa wanadai kwamba yule binti ni wa kwao.
Wale waje basi wafukue, sisi tunawaruhusu.
Huyu haruhusu.
Sasa kwa nini kwenye kuzika mkuwaruhusu mje mwaruhusu kwenye kufukua? Kwa nini kwenye kuzika mkuwaruhusu mje mkuwaruhusu kwenye kufukua?
Hii ni kauli tu ya kwamba yani hatutaki mazungumzo, sio kwamba tumeruhusu. Yani ni hatutaki mazungumzo. Hatutaki hata hiyo kauli.
Waje tu.
Kwa hiyo akija mtawapa ushirikiano, mtazuia au nini?
Wao waje.
Nyie sasa mimi nimewaambiaje pale? Hiyo wanaokuja kufukua waje watatafuta.
Waje. Waje.
Yaani saa hiyo akija ndio
Ndio tutajua moja.
Waje.
Kuja kutusumbua kwamba wafukue kaburi.
Ah, she.
Hatuna hiyo habari.
Hiyo ni ndoto hiyo.
Alafu ukitaka kusikia dunia imegeuka ikawa tofauti na corona, waje tu.
siku hiyo.
Waje waguse wasema wanataka wewe.
Oh.
Corona itakuwa ni afadhali.
Kwa nini siku hiyo hawakuja hapa?
Wao si wanasema kwamba walikuwa na barua ya zuio, wenyewe mkaipuuza.
Ipi zuio na akaipuuza nani?
Wakati vikao vinajadiliana kwamba
akaipuuza nani? Nani
mpaka leo mahakama ni muda gani mpaka leo?
Hivi unajua nani amesika?
Wananchi.
Sasa wewe zaidi hapo unatafuta nini?
La maana siku ile wanasema walizika bila makubaliano kwa sababu wanasema
kuna kikao kinaendelea alafu ukafanyika ujanja, yani mliwazidi ujanja kidogo wakati watu wanajadiliana huku nyinyi.
Sasa waje sasa wako waje vizuri.
Na mwili umetoka Kilimanjaro.
Yaani wao kwamba hata wamejipangaje, hata kama siku hiyo wangeshinda wao kwamba wanachukua mwili. Walikuwa wanachukuaje?
Hivyo kisheria
Kwa sababu ilikuwa na mgogoro au kwa sababu
walikuwa kwa sababu hawajajipanga, alafu nyinyi mlikuwa mmeshajipanga fast. Yaani nyinyi kuna speed fulani mlikuwepo nayo
kama
siku ngapi?
Speed msiba umetokea, msiba umekaa sijui siku ngapi wakazikwa. Yaani ingekuwa mtu amefariki leo akazikwa kesho, sisi tungesema tunajua tunachokifanya
imetoka Ijumaa.
Ijumaa mpaka Jumanne.
Mpaka Jumanne.
Mpaka Jumanne.
Ndio saa 8 unaleta barua.
Yaani wale jamaa
tena mtu yuko ndani.
Wale jamaa walikuwa tu
najua wao wangekuja hapa ndio wangeipata.
Lakini katika uhalisia wa kawaida tunaona marehemu ameshazikwa. Kwa nini anagombaniwa? Yaani kuna nini cha ziada?
Na marehemu sasa hivi?
Wao wanataka na nyinyi mnasema
nani sasa? Nani sasa? Sisi hatuna tena maneno na mtu wote.
Sisi tumetoa tumeenda kanisani jana.
Sisi tumeshatoa shukrani si kwa Mungu.
Watu wameshamaliza matanga.
Na sherehe imefanyika kubwa ya
hatari. Na watu wanaondoka.
Jana.
Kila mtu anaenda kivyake sasa.
Naona
watu wanarudi.
Sasa matanga yamefanyika jana, alafu jana hiyo hiyo tunaambiwa kuna hiyo taarifa ya mahakama.
Ipi?
Wewe unaona Matofali pale yale.
ya kuja kuhamisha kaburi.
Ipi?
Yale ndio yamepigwa.
Sasa wangekuja Jumamosi kuhamisha nani, Jumatano kuhamisha.
Yale ni mafiga yale.
Sasa hii huwa inatokeaje? Yaani kwamba mnafanyaje matanga wakati bado kuna watu wengine huko wanahisi
Kuna taarifa yoyote?
Si hatuna taarifa yoyote.
Kuna taarifa yoyote?
Hivi unajua kusika kwanza ni masaa ngapi unatakiwa uwe tayari unakuwa wewe uko Uko sahihi.
sahihi.
Masaa mangapi? Masaa ngapi?
Nifundishe hiyo sijui.
Unajua?
Ila nahisi haizidi masaa 20, haipungui masaa 24.
Sasa Jumanne mpaka leo ni lini? Kesho ni Jumanne.
Inamaliza mwezi sasa.
Yaani anakupa mfano
kuanzia amefariki. Ilikuwa ni wiki. Jumanne hadi Jumanne. Wiki.
Sasa hebu niambie sasa.
Sasa nyinyi maridhiano, tafsiri ya maridhiano mahakama iliona kuna changamoto.
Hivi unajua hata mchungaji alikosea kupokea hiyo barua. Hata mtendaji alikosea kupokea hiyo barua. Haijaandikwa ofisi fulani
wala imeletwa
wala oda, ile oda ya polisi ya kusimamisha maiti haipo. Haipo. Ndio polisi wamekuja hapa.
Hata nao walishangaa
kuna ugomvi, sisi hatuna stop order. We unajua
ile kaburi imechimbwa Jumatatu, ikaletwa material, ikajengwa mpaka Jumanne.
Saa 8
mtu hajazikwa.
Sasa mzee wangu, kanisa hilo hilo ambayo ilipokea hiyo amri ya mahakama ikawa inaendelea kuitafutia solution, ndio hiyo hiyo jana imeenda kushukuru na wamekuja kuridhia kwamba
kwa sababu hamna mgogoro.
Hamna mgogoro.
Na ni kanisa
vipi?
Wale walikuwa ni wahuni, waliokuja tu, lakini hao walikuwa
Ni wahuni
kwa hiyo kanisa limebariki, marehemu yuko sehemu salama.
Ni kwamba kanisa inajuta kuchelewa kufanya mazishi siku hiyo.
Na imeeleza kwamba jamani tusameane pale kwenye huduma na nini.
Kwani maiti alikuwa, sisi ndio sasa tulikuwa na machungu tumeenda kushukuru. Yaani sisi hatuna habari tena na kwanza pale haifanyiki kitu chochote tena. Tumeshamalizana na marehemu.
Basi
sisi ndio tumeenda kanisani, tulikuwa hatuendi kazini wala hakuna kwenda mahali popote. Tumeenda sasa ndio tumepata kibali ya kwenda.
Sasa tamaduni zenu nyie za boma mnalindaje kaburi? Sio kwa yeye, yani uzoefu wenu, makaburi yenu mnalindaje ili yasizuliwe, yasichukuliwe, na watu wabaya kama
na nani
Kwanza hapo sio eneo la sio manispaa, sio Njiro kule. Hili ni eneo binafsi nyumbani ambayo hata rais akija lazima abishe hodi.
Kabisa.
Sio tu
walikuwa wanajipanga, ndio maana waliomba kwanza maiti iende mochwari kwanza wakajipange.
Yaani ila wale
Hivi ngoja nikwambie.
Alafu sisi ndio wakwenda kuwaletea kule.
Mtu amefariki.
Wao wangeenda pale wapeleke.
Ngoja tu ndugu yako amefariki. Unakaa naye hospitali.
Sisi tung'ang'anie maiti wa
Si anapelekwa mochwari? Si kuna karatasi unapewa Za kuhifadhi mwili na kuchukua mwili mochwari.
za kuhifadhi mwili.
Sasa yeye alikuwa wapi?
Na mochari pale mwili unalipiwa na nini?
Lakini mzee wangu, mimi na swali moja. Nyinyi ni watu wa makamo kidogo. Sisi labda hatujui thamani ya mtu akiwa amefariki. Tunasema mtu akishafariki habari yake imeisha. Na nyinyi mtu akiwauliza kwa nini mnamng'ang'ania, wale wanamng'ang'ania sababu zao wanazo. Na nyinyi kwa nini mnamng'ang'ania?
Sisi hatumng'ang'anii. Hapana.
Si haki
Ni wa kwetu. Sio sisi hatumng'ang'anii.
Yaani tungemshika sisi tuko kwenye haki.
Yaani nyinyi haki yenu ni ipi? Haki yenu ni ipi?
Haki ya kusika
Ndio hiyo tulioshaifanya.
Mmeshaifanya. Sasa wao nao wanataka haki yao ya kwenda kuzika.
Waje kuchukua.
Lakini katika uhalisia, yani kwa mfano mahakama imeamua hivyo, nyinyi mnaweza mkapingana na mahakama ikiwa kweli?
Ndio tunaweza.
Kwa maana kwa vigezo vipi? Kwa sababu tunasema mahakama
Kwanza ile kikao iliyokaa pale kanisani siku ile ni batili. Kwa sababu kisheria ile karatasi kuja mchana ilikuwa ni kosa. Maana ingekuja pale ingeenda hospitali. Sio pale
wakati wanatoa mwili kule.
Wa block bwana, hii maiti haitoki.
Yaani wale wale
na wao hawakuwa na uchungu hata wangetupwa manispaa yule mtoto.
Na kutokana
kwa sababu sio
kwa sababu hata hivyo walivyoona
wewe mtu anasema tutachukua Njiro, tuchukue Njiro.
Kwa nini sasa?
Kwa nini uchukue Njiro na ni mtoto wako?
Na ukiacha haya masuala ya mahakamani, hawakuwahi kuwatafuta mkakaa vikao vya kawaida tu vya kijamii kwamba tuwafikiane ili swala liishi.
Yaani tunakuambia hivi, toka siku ile kanisani ndio mwisho. Na kusikwa mtu, sisi hatujapata taarifa yoyote nje ya nyie.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaj Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaj Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako. Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaj Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaj Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.